Alexander TV for professional update.
Kama kawaida ndani ya Alexander TV niko na boss wa The White Classic toka Mamtoni USA, au sio bana? Leo ni full mastori. Mimi naitwa Thomas Comeback I4G. Behind the camera niko na mwanangu picha. Inakuaje kaka?
Salama mzima?
Mzima uko poa?
Poa kabisa, tunashukuru Mungu.
Harakati zikoje?
Kila kitu iko fresh.
Ah, naona mambo si mabaya.
Mambo sio mabaya, tunaendelea kupambana
Naona simu kali.
kama kawaida.
Waoneshe.
Hii kama kawaida.
Ifungue waoneshe, waoneshe. Ah, aina mpya hiyo.
Hii haina mpya. Hii sio kila mtu anaweza akaichukua.
Si kila mtu.
Hamna.
Shingapi?
Hii kwa dala, kwa pesa za Marekani 2000.
2000.
Yeah.
Hapa kwetu ngapi?
Hapa kwetu ukiangalia kwa sasa, ukiangalia kwa pesa za Tanzania ni kama 4,800,000 hivi. Kwa hiyo yeah.
4,800,000. Da. Si mali ya kuoa wanawake wa 15 kama wa Kirundi.
For real, for real.
Yeah.
Yeah.
Okay? Kwanza tuanze kwenye point yetu ya leo.
Ndio.
Tunawaona mko location, kulikoni?
Location hapa, nilivyotoka Marekani nimeona nifanye kitu fulani ambacho labda watu hawakuwa wanakitegemea, kwa sababu naangalia hali ya uimbaji ambao unapatikana katika kambi Nyarugusu. Basi ilinibidi nikuwe na idea fulani kwa sababu niliweza kukutanisha mabosi ambao wanasimamia vikundi fulani fulani, then ikabidi niweze kuchukua msanii mmoja mmoja wa zile kundi ambazo sisi mabosi tulikutanana ili waweze kufanya kitu, ndo that's why tuko hapa kwa location ili waweze kukamilisha video.
Yeah.
Yeah.
Okay? Labda tungependa kufahamu kwenye hii ngoma labda ni msanii gani ambaye ulimchukua wa kwanza na kumtegemea huyu ndo atashika kitikio?
Ndio. Kwa msanii wa kwanza ambaye nimemchukua alikuwa Avri Simba.
Avril.
Yeah, huyo ndo msanii wa kwanza ambaye nimemchukua kwa sababu anapenda sana vibe zake za kazi.
Unapenda vibe yake kabisa.
Yeah.
Hivi ni kwa nini mameneja wengi au mabosi wengi wako wanamkubali Avri?
Ona kitu kizuri lazima kiongeleke na Avri anajituma katika kazi, that's why lot of people tunamface sana. That's why nimefarijika kufanya kwamba nikamchukua kila kitu kitakuwa sawa zaidi.
Okay?
Yeah.
Ni fahari gani ambayo uliona ndani ya The White Classic?
The White Classic kama The White Classic, as I'm here as the boss. The White Classic ni kundi ambayo ni lebo kwa sasa ambayo inajituma na nafikiria kwa utaratibu ambao nimeuweka kila kitu kitakuwa vizuri na neema itaendelea kuwaka zaidi na zaidi kwa sababu naendelea kupambana to make sure kwamba everything inakuwa under control.
Yeah.
Yeah.
Tukiangalia kwa sasa hivi The White Classic ina wasanii wangapi?
The White Classic kwa sasa ina wasanii wanne kwa sasa kwa sababu walikuwa wa sita.
Okay?
Kuna baada ya kuweka lebo kuna mmoja nimemsafirisha Dar es Salaam anaitwa KT.
Anaitwa nani? JT.
KT nimemsafirisha Dar es Salaam kwa masuala mengine ambayo inatendeka kule. So ilibidi hao watano wabaki hapa, na kwa sababu ni lebo kuna hatua fulani nataka nitengeneze, na I think days coming kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Yeah.
Lakini tukiangalia sasa hivi mashabiki wanalalamika kuwa kuna msanii mmoja ambaye anambana fulani vya uhuru.
Msanii gani huyo?
Kajala wa Kempo.
Huyo Kajala wa Camp, kama jinsi nilivyosema, baada ya kuweka The White kama The White, baada ya kuigeuza lebo ilibidi nianze kufanya usajili wa wasanii. So nimefanya Kajala, nimemuingiza ambaye ni Queen Solange, nimemuingiza previously ili aweze kufanya kazi pamoja na The White, pamoja na lebo ya The White Classic. Vile vile nina utaratibu wa kuongeza wasanii wengine ili tuweze kutengeneza kitu ambacho labda hakitaweza kutokea katika kambi hii, kwa sababu najielewa na najua nini ninachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Labda ikatokea The White Classic haikuingizii kipato au haifai kubwa, unaweza kuchukua hatua gani?
Kwa sasa ukiangalia kipato ambacho unachokizungumza wewe, kila kitu ana invest kwenye hizi social media like YouTube, Spotify, Boomplay, something like that. But kwa upande wangu kwa sababu uwezo upo, sitegemei sana kupata anything kutoka kwa The White Classic, kwa sababu ukiangalia tangu last year kuanzia mwezi wa 10 2022, ndo kipindi ambacho The White Classic iliweza kuanza kazi rasmi na mpaka sasa tunaendelea na kazi. Na ukiangalia hali ya kambi, kundi ambayo au lebo ambayo iko strong kwa upande wa sponsorship, The White Classic ni number 1, kwa sababu the boss as I'm here, kila kitu nataka ni make sure kwamba The White inafika mbali na itaendelea kufika mbali, na kukiwa uwezekano pia nitaweza kuongeza wasanii wengine ili niweze kupanua wigo zaidi na zaidi, kwa sababu uwezo upo.
Yeah. Yeah. Tukiangalia masponsa kwa vizuri, lakini mashabiki wanaamka kuwa wasanii bado kama hajakakaa hivi. Kauli hiyo unaona kuingiaje?
Kauli hiyo mimi sikubali kwa sababu ukiangalia hali ya kambi Nyarugusu, Washabiki wana uzoefu fulani ambao waisha kuwa nao kwamba msanii fulani ndo ameanza kazi, lakini ukifuatilia sana, ukikaa chini ukifuatilia sana nyimbo za The White Classic utaweza kujifunza kitu, kwa sababu ni nyimbo ambazo wanazipiga za maisha na zinaelimisha. So I think kwa sababu tunazidi kufocus, lazima The White itaweza kuonekana na nyota itangaa zaidi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Okay. Sasa hivi au muda uliopita kidogo tulikuwa live na Founder TZ in Wasafi TV, aliongea leo ya msingi na akatuwakilisha pia wasanii hapa kwetu.
Ndio. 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 Ndio.
Una neno gani la kumwambia Founder TZ huko aliko?
Kwanza ukiangalia Founder TV ni dogo ambaye amejituma sana, na I think the last time nimemeet naye ilikuwa ndo safari yake anakwenda Dar es Salaam. Nafikiria ni dogo ambaye mimi nilikuwa nishamtarget mapema sana na niko na proof, nimekuwa nishaongea pamoja na manager wake Z, nilikuwa nishaongea naye, lakini kufatana na hali ya muda nilikuwa naandaa safari ya kutoka Marekani kuja Afrika, ilinibidi nipotee kidogo. That's why kwa sasa hivi Founder ameenda njia nyingine, lakini kwa kadri ambayo nilikuwa nishamchukua, ingelikuwa maongezi tungeliyafanya before Wasafi hajamface. Kwa sasa ningekuwa mimi ndo namdhibiti.
Unamshikilia Founder
Yes, na prove ipo ambayo nilikuwa nishafanya maongezi na manager wake, na nafikiria tutazidi kukuza vipaji vingine. Kama Founder ametangulia, basi tumtakie Mungu aweze kumbariki ili aweze kufanya kazi vizuri, na tutazidi kushauriana pia ili to make sure kwamba kila kitu iko sawa, kwa sababu ukiangalia Wasafi, before sijaingia kambi Nyarugusu nimefika Wasafi na nina maongezi ambayo nimefanya nao.
Wasafi
Yes, nimefika Wasafi pale, kuna maongezi nimefanya nao, na nafikiria kwa gisi ninavyojituma katika kazi, nita make sure kwamba mziki wa kambi Nyarugusu unafika mbali. Hiyo nataka niweze kuweka wazi kwamba huyu ndo anaita Kashindi Tax, na nita make sure kwamba sanaa inafika mbali, kwa sababu mimi sina ubaguzi, sina ile hali ya kumtenga mtu, hapana. Nataka ni make sure kwamba watu wote wanafanya kitu kimoja. That's why ukiangalia hata location hii ya leo nimeweza kukutanisha watu ambao labda isingelikuwa easy thing kuwakutanisha, lakini nime make sure kwamba watu wanakutanana. So in upande wa Founder, jinsi ametangulia, nyuma yake kuna kuja wengine zaidi, na nita make sure kwamba wanamfuata.
wengine. Yeah.
Yeah.
Okay. Tukiangalia hivi unasema kuwa wewe ni manager ambaye huna ubaguzi. Tutegemee upande wa Zawadi Classic penyewe ndo wenyewe Zawadi Classic wenyewe ndo utawafikisha mbali au ni sanaa yote hapa kwetu?
Kwa sasa mimi sio manager, mimi ni boss ambaye ni sponsor, na sio tu kwa upande wa The White Classic, hapana. Nita make sure kwamba naweza kuboost vijana, na kwa upande wangu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajituma katika kazi, na mimi ni Mr Connection, mimi ni Mr Plan. Ukiangalia, ukifuatilia historia yangu ambapo naishi nchini Marekani, kuna vitu vingi vinafanya. So mtu ambaye nitamweka katika mkononi wangu, nita make sure kwamba nafikisha mbali, na sanaa ya Nyarugusu nitahakikisha kwamba inafika sehemu labda wasponsor wengine hawategemei, lakini kwa sababu nimevingilia ndani zaidi, kuna kitu nitaweza kukifanikisha hapo mbeleni, ili kwenda ku make sure kwamba wasanii wote wana make sure wanafanya kitu ambacho labda hakitosahaulika katika nchi, katika kambi Nyarugusu.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Na tukiangalia kwa sababu umesema kuwa una mpango wa kufikisha sanaa ya Nyarugusu mbele au sanaa hapa kwetu mbele.
Ndio.
Tukiangalia hivi unahisi Kibembe, hii sanaa hapa ya Kibembe inaweza kufika mbali?
Sanaa ya Kibembe sometimes ina stuck sehemu, kwa sababu ukiangalia Marekani, tunapendelea sana kuangalia mambo ambayo yanatendeka huku. So ikiwa ni Kibembe watu wanafocus sana, watu wanafurahi sana, lakini tukitaka tuweke mziki ukiwa uweze kutrend zaidi, wanatakiwa wageuze lugha ili wao wanaimba sana Kiswahili ili kiweze kufika mbali zaidi, kwa sababu idea yangu tukifocus sana kwa Kibembe ndio inaweza ikaenda, lakini kwa focus pia na upande wa Kiswahili, na vile vile watakapojipanga vizuri kufuatana na idea yangu pia, kwa sababu kuna kitu na target katika Kasako TV niweze kuandaa program ya kufundisha watu English. So nikishafanikisha hilo, nitaangalia wasanii ambao wanaweza wakaingia ndani waweze kukua trend kwa lugha ya Kiingereza, ili kesho kesho kutwa waweze kufanya nyimbo pia kwa lugha ya Kiingereza. Hiyo idea niko nayo na iko kwenye table kwa sasa, naangalia namna gani nitafanya.
Hongera sana.
Asante.
Una mpango wa kufikisha sanaa hapa kwetu mbali kabisa, nakubali.
Ndio.
Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mnaitwa Amos Kambi 4G. Tunazidi kupiga mwingi na boss wa The White Classic, au sio bana? Huyu ni manager au ni sponsor mkubwa sana anaye Na ana mipango mikubwa ya kufikisha sanaa hapa kwetu mbali. Kwa tuzidi kusapoti na tuzidi kusapoti pia vipaji vya hapa kwetu ili tuweze kufika mbali kimafanikio na kisanaa zaidi, au sio bana? Okay, leo au siku zilizopita hapo nyuma tuliona boss wa After All Brand aliingia hapa kwetu, anayefahamika kwa jina la Juma Mbuto, na amejikita sana kwenye swala la mahusiano. Wewe kwako ina sound vipi masikioni mwako?
Kwa upande huo kila mtu ana mtazamo wake wa kuishi, na mimi ukiniangalia hata kwa hali yangu ya nje sifanani mambo kama hayo. Mimi nina mke na watoto watatu, na Marekani naheshimika zaidi. Marekani ukifuatilia historia yangu, mimi ni mtu mkubwa katika zaidi sana state ya Indiana. Mimi nafanya mambo mengi ambayo inakwenda kusaidia watu. Nafanya biashara vingi sana kwa sababu mimi ni businessman. So kwa plani yangu ambayo nimekuja nayo huku haiendani sana na masuala ya hivyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu. Kwa hiyo siwezi nikajiingiza mambo ambayo kesho kesho kutwa itaweza kuniblow katika maisha. That's why nimesema kwamba ukiniangalia hata aspect yangu physique, ni mtu ambaye najielewa na ni mtu ambaye huwa siingii mambo ya ujana ujana. Mimi naishi kama vile mzee. That's why hata Marekani huwa wananiita sana mzee, kwa sababu vitu vingi ambavyo navifanya katika jamii na vinaendana na hali yangu, na nataka ni make sure kwamba pia kwa muonekano wangu uweze kushauria hata yule ambaye anakuja Marekani anakuja kujichanganya huku, kwa sababu mtu akishaoa hakuna ambacho unakikimbilia. So you have to unatakiwa utunze heshima yako, na mambo ya media ikizidi sana katika upande wa umoja inakwenda kugandamiza sana kihali ya heshima. Kwa hiyo tunatakiwa tukue makini. That's why mimi kwa upande wangu siwezi nikaruhusu kila media iweze kunihoji, hapana. Kwa sababu kila media ikinihoji nitakuwa kama vile namfuata yule ambaye ametangulia huku, na siwezi nikapenda hicho kitu kiweze kupitikana, kwa sababu inaweza ikanivunjia heshima. Yeah.
Unaweza karibu.
Inaweza ikanivunjia heshima nikiweza kufoka sana katika upande, kesho kesho kutwa nitadharaulika, na siwezi nikapenda hivyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana katika Marekani, nchi ya Marekani. Vile vile hata huku vile vile Afrika kuna vitu nafanya vingi sana, na mimi ni sponsor wa mambo mengi sana. So nawekeza sana Afrika na nawekeza sana Marekani, so natakiwa nitunze heshima yangu ili ku make sure kwamba jina yangu naiweka katika njia ambayo inaeleweka kwa upande wa community.
Yeah.
Yeah.
Una neno gani la kumshauri boss Juma Mboto?
Kwa upande wangu kila mtu kama nilivyosema, kila mtu ana hali yake ya kuzaliwa. Unaweza ukashauria mtu na labda asikuelewe kwa uharaka zaidi, lakini kwa kuangalia kwa urefu zaidi au kwa kuangalia hali ambayo inakwenda kupitikana kwa sasa, kwa yeye ndugu yangu angelichukua kwanza break kidogo ili asiwe tena kuendelea na masuala kama hayo. Ukiangalia hali ya uhusiano wa mwanaume na mwanamke ni mambo ambayo unayaweka siri, lakini kwa sasa kwa sababu ni dunia ya utandawazi, kila kitu watu wanataka wakiweke public ili wajizolee sifa. Lakini ukiangalia sifa ya mapenzi kama ile ambayo ndugu yangu anayofanya, it doesn't make any sense. Tunatakiwa tuheshimie mila na desturi ya Wabembe ili tusiweze kuigaiga mambo ambayo labda kesho kesho kutwa watoto wetu wanapokwenda kuona hiyo nani hizo interview watakwenda kusikia vibaya zaidi. So kwa upande wangu ningemuomba kwamba aweze kupunguza kasi yake ili aweze kuangalia namna gani mambo ambayo ameshayafanya amesharidhisha. From now akisikia hii interview au akiona hii interview aweze kurudia nyuma, haangalie yeye ni nani anatoka wapi, ili aweze kujilindia heshima zaidi.
Yeah.
Ja.
Okay.
Ndio.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Kwa mashabiki ningeliwaomba waweze kufuatilia sana sana Alexander TV kwa sababu hizi ndo TV ambazo nakwenda kusukuma sanaa mbele. Vile vile hata kama labda siwezi kuruhusiwa kutamka hili ndani ya Alexander TV, lakini vile vile waweze kufuatilia Kasako TV kwa sababu ni TV ambayo iko tofauti sana na mazingira ya camp. Vile vile mashabiki wa The White Classic waweze kuendelea na kuangalia kila ambacho kinakwenda kupitikana katika channel ya The White Classic, kwa sababu ngoma hii ambayo tunakwenda kushuti kwa siku ya leo inakwenda kupandishwa kwenye channel ya The White Classic. So ningeliomba support ili tuende ku make sure kwamba hichi kitu ambacho nimekifanya kio tofauti ili kiweze kuenda viral sana, ili kila mtu aweze kuamini kwamba kweli kweli boss alikuwa anatua katika uwanja na amefanya kitu kizuri.
Yeah.
So mashabiki waweze kufocus sana na kuangalia kila ambacho kitakwenda kutendeka, kitakwenda kufanyika in days coming.
Yeah.
Ndio.
Yes. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Thomas Kamberg I4G. Leo tulikwenda kupiga mastori na boss wa The White Classic. Behind camera niko na mwanangu Pichan, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV.
For professional update.